Nisije nikatoa siri ya kambi. Sina siku nyingi lakini ndio amenisajili mimi mgeni tu hapa. Kwa hiyo fanya hivyo. Atakapofika hii itakuwa siri, nitakuwa namweka chumbani kwangu kule. Mwenye ambaye anaingiaga mara moja sana chumbani kwangu kule, kama mimi sipo, labda kuna kiungo kimekosekana ndio kwenda kukagua kule. Kwa hiyo najua nitakapokwenda kumsokomeza ndani kwangu kule, hii itakuwa siri.
Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo, muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Unamaanisha nini kusema utamweka chumbani kwako peke yako?
Kwa maana yake utaka tumweke nje hapa na bosi akirudi amuone, si ndio? Wewe mbona maswali yako yako uchi sana? Ondoka bwana. Uchi kwa niuzi mimi.
Basi tusifike huko. Nipo tayari kusaidia.
Nitakung'ata mimi. Mwenzako nimeshabadilishwa roho. Nusu roho ya mtu, nusu roho ya mbwa. Nang'ata muda wowote mimi. Fanya hivyo.
Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako utapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muuza maiti, muuza maiti, oh muzo.
Wenyewe ni kwamba hivi nimeleta ibereshi hapa, lilikuwa kule makaburini lisaulika kule. Alafu mimi nilivyorudi nimeenda kulichukua hivi. Nikapita kwenye mambo yangu hivi mara moja afu ndo nikalipitisha huku.
Yaani wewe ndio ulikuwa wa mwisho makaburini?
Eh, ni mimi ndo nilikuwa wa mwisho. Niliona limesaulika ile bereshi nikaona ni bora nililete hapa nyumbani.
Sawa. Liweke.
Sawa, baadaye.
Mgonjwa wenu amefanikiwa kurudisha fahamu. Ila pia niwaulize, mmekuja na vifaa?
Hapana mamangu.
Okay, kama hamjaja na vifaa, tunavyo vifaa vya kumhudumia mgonjwa wenu, lakini pia vinahitajika kulipiwa. Na pia kulingana na matatizo ambayo yamemkuta mgonjwa wenu, kuna matibabu yanatakiwa kutangulia ili mgonjwa wenu aweze kujifungua salama. Hivyo basi, inatakiwa ipatikane 80,000 kwa ajili ya vifaa na matibabu ya awali.
Mamangu Nyagemba, kiukweli sina hata senti, na maelezo ya daktari inahitajika 80,000. Najiuliza nitaitoa wapi mikimbaumbau mama? Katika akiba yako mama nyumbani hauna pasenti kidogo ambayo tunaweza tukaokoa uhai wa mwanamke wangu?
Mwanangu, sina chochote. Sina chochote.
Dokta, jambo ni la kwangu na kuahidi, acha nikapambane kinaga ubaga, afe punda afe nyani, nakuja kuleta hiyo 80,000 ili niokoe uhai wa mwanamke wangu.
Sawa, lakini fanya haraka kwa sababu muda umebaki mchache.
Mwanangu, jitahidi pitia nyumbani mwanangu. Badilisha nguo. Utaonekana kama umechanganyikiwa mwanangu.
Sawa mama.
Halo mke wangu.
Mimi masuala hela tena sina, nishampa baba mwenye nyumba.
Sizungumzii pesa sasa hivi. Iko hivi, kwa huku nilipokuja, msaada pekee uliobakia ni wewe sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba njoo huku Mwalusembe.
Nije huko Mwalusembe? Si ndoko kwa mganga wako?
Ndiyo, ndiyo. Na wewe ndio unahitajika, ndio utakuwa mwokozi kwenye hili. Mke wangu Kipyuda, kuhusu swala la nauli, si uchukue kwenye msingi wako hapa maandazi. Mimi nikishaweka sawa taratibu hizi nitarejesha hiyo pesa.
Unanijua sina mzaa kwenye hela eh? Huu msingi nataka urudi, maana ndo kwanza naandaa hapa. Sawa, nakuja.
Hamna shida. Haya, sawa.
Rosa, lile chepe amelileta nani?
Ameleta Bazuka.
Unasema amelileta nani?
Bazuka.
Imekuwa bahati sana kukutana na wewe Kisofa. Nimetoka mpaka nyumbani kwako, sijakukuta. Sikukata tamaa, nikasema bado tu nitembee. Imani yangu inanituma nitakutana na wewe, na hii kama zali nimekuona. Tafadhali.
Ah, Machete, kweli nilikuwa sipo katika hichi kijiji, nilikuwa zangu baweni na mishemishe zangu za mjini hapa zinazoendelea. Sasa nimerudi, lakini cha kunishangaza nimeingia ndani ya hichi kijiji ni matatizo. Nimekutana na Kipunje, habari alionipa ni habari ya msiba, amefiwa na dada yake. Na kweli mimi nilikuwa sijui, ndo nimerudi. Lakini kitu alichonishangaza, aliniambia nimpeleke makaburini, eti wamesahau chepe. Ah, alishangaza. Lakini nikaona anyway, mimi ndo mkubwa, twende. Tumefika bwana, tumekuta kaburi limechimbuliwa, kaburi mbaki mchoro, yani mtu kama kajikunja. Limenishangaza. Tumerudi nyumbani kwenda kumchukua kaka yake mkubwa naye akaone. Tumekuta hali hiyo hiyo. Umeona? Eti wakaniambiaje twende kwa mganga, niwapeleke kwa mganga. Nikamwambia nyie acheni masiala yenu hayo. Hayo mambo yalobakia hayo ni ya familia, mimi hayanihusu. Narudi zangu nyumbani, saizi mke wangu kashanipikia ugali, unavaa koti hivi. Ndio maana umeona nipo hai hai na wahi kwa mke wangu kwenda kula ugali na papa.
Unajua hayo mambo unaoniambia sio mageni kichwani kwangu au masikioni mwangu. Hichi kijiji kina hayo mambo, na mimi binafsi nina shida, na mpaka nimekutafuta mwanangu wa faida, naamini utanisaidia.
Una shida? Baba? Hapa nakwambia nimetoka kwenye shida na wewe unaniletea shida. Una shida gani MC jamaa yangu?
Kisofa, unaponiona hapa nahitajika nipate 80,000 kwa lengo la kuokoa uhai wa mke wangu, na sijui naitoa wapi. Mpaka nimekutafuta Kisofa ndugu yangu, naamini nitapata msaada kutoka kwako. Tafadhali ndugu yangu, naomba msaada, nisaidie ndugu yangu.
MC, mbona unapenda michezo ya hela? Yaani wewe michezo ya hela ndio unaipenda kuliko kitu kingine. Aya, ana matatizo gani umesema?
Ni mjamzito na lazima nipate 80,000 kwa lengo la kuokoa uhai wake pamoja na uhai wa mtoto wangu.
Ah, sasa MC, sawa, mimi ndugu yangu na kisu kimegonga kwenye mfupa. Japo wewe upendi kupalilia shamba. Yaani wewe katika kupalilia palilia, unajiweka pembeni. Katika mavuno ndio unaonekana. Sasa twende mguu kwa mguu, kwa sababu nikikupa wewe nakujua. Mwenzangu unapenda vinibu, unapenda mambo ya ubanda, bangi nyingi. Kwa hiyo twende mguu kwa mguu nikamuone yule shemeji yangu anachoumwa, nimsaidie mimi kumpa hela dokta kuliko wewe.
Nilitegemea utaniambia kwamba hauna pesa, kumbe pesa unayo na shida. Twende tu hospitali ndugu yangu, tusichelewe muda, muda utusubirie, twende.
Ah, sawa. Kwani unadhani mimi sina pesa? Mimi ndo mzalamu pekee mwenye pesa.
Usizani ukoona ufupi ukaona labda sina pesa. Kaa silencer, kako kutulia. Twende huku jamaa yangu.
Mume wangu, mbona ukalala hapa vipi?
Tulia. Yule kulala pale ndo nafuu kwetu, si unanielewa? Huku tunapokwenda yule anahusika, kwa hiyo upasi kutoa sauti, sawa?
Huyu ni hatari kumsaidia mtu kama huyo, kwa jinsi alivyotuhadisia huyo jamaa aliyekuwa anaishi naye ni hatari kwetu. Na utambue kuwa nimemsaidia huyo kwa sababu ni rafiki yako. Kila nikifikiria naona rafiki yako aondoke, naenda shamba na nikirudi nisimkute humu ndani.
Lakini mume wangu, huyu anahitaji msaada wetu. Alafu isitoshe, na hapa nyumbani kwetu tuna kinga kubwa sana, hawezi akaingia mchawi yoyote.
Nalitambua hilo kama anahitaji msaada wetu, lakini ni hatari kwetu. Naongea mimi kama kichwa cha familia, sihitaji nimkute humu ndani.
Mume wangu, mbona sielewi?
Unalazimika kuelewa.
Mbona ana damu nyingi sana mikononi na ameshika kisu?
Yaani hata hilo swali pia unashindwa kumjibu.
Hapana, sio muuaji, isipokuwa anauza viungo vya binadamu.
Bado hujamwambia mengine. Yaani hapa amekuambia tu kwamba nakata viungo, bado kuna mengine. Naunga mimi. Niko na mkala wila mtu mchuzi, namtoa utumbo. Sawa sawa. Niko naweza hata kukata koromeo hili nikalitoa nje. Unaona hata damu damu hizi. Damu yake chungu, sio nakunywa gongo. Kwa ni mambo mengi tunafanya bado kumfafanulia mkeo.
Labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kule kwa mganga nilipokwenda, niliambiwa kinahitajika kiungo cha mwanadamu ambacho cha mwanamume ili niweze kutimiza lengo langu la kuwa diwani. Hivyo basi nikaelekezwa kwamba huku ndo naweza kupata msaada huo, na sikuwa na njia yoyote. Kama unavyojua kima cha pesa nilicho nacho hakikutosheleza kuweza kupata hiyo. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na wewe ili tuweze kupata msaada. Na imani ukikaa hapa kwa muda na mimi nikipatiwa kifaa hicho, basi kwa muda mchache tu naweza kupata pesa na kuja kukutoa hapa.
Jamani, hapa hatujaje kudiscuss mambo mengi. Muda unakwenda.
Rafiki yangu, nilitaka kweli kukusaidia, lakini mume wangu kanambia uondoke. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uende tu shoga yangu, maana hapa kwetu tuna kinga sawa, ila nahofia wewe mwanaume wako ambaye chinja chinja asije akaja hapa labda akatuzidi kinga uwezo, akaja hapa akafanya mambo mengine. Kwani nilikuwa nakuomba tu shoga yangu, nenda katafute msaada sehemu nyingine.
Semeni, mimi nitaenda wapi shoga yangu? Na kutegemea wewe. Na ndio maana nikatoka huko nikasema mtu wangu wa kwanza mimi kunisaidia ni wewe shoga yangu. Sasa na wewe pia unavyoniambia mimi niende, naenda wapi?
Rafiki yangu, mimi nitaka nikusaidie sana, ila ndio hivyo, sina jinsi. Na kama unavyojua mimi ndoa yangu ndo kwanza mbichi. Kwa hiyo usije ukanimwagia ugali wangu kisa shoga. Kwa hiyo nakuomba tu shoga yangu, nenda katafute hifadhi sehemu nyingine.
Sawa.
Ila hata kama ukinisikia nimekufa, usiache kuja kunizika, hata kama mume wake kukataza.
Alafu haya mambo ni asili kama mlikuwa mjui. Mambo haya ni asili, tulishaongea wewe bwana. Wewe bwana, wewe mbona unapenda kuniuzi wewe? Haya mambo yote ungeshamwelekeza nyumbani, kwani ukuja kumwelekezea huku? Nitawabadilikia, nilishakwambia na roho mbili mimi. Huku mtu, huku mbwa, nitakung'ateni. Fanyeni mambo haraka haraka haya.
Ina maana mume wangu huyu anakata tu viungo, anakata vidole, anatoboa utumbo. Mimi naogopa mume wangu.
Mke wangu, tumekuja kutafuta maisha. Unapaswa kuwa jasiri kama nilivyokuahidi. Nitakapokamilisha tu zoezi langu la kupata udiwani, nitakutimizia yote. Naomba vaa ujasiri mke wangu. Sawa.
Dunia, oh dunia, oh dunia tambara bovu. Dunia, oh dunia imejawa uovu. Dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya. Wamejawa chuki, roho mbaya, sura zao hazina haya. Ona binadamu, oh binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah. Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini?